Kina Hassan Yusuf anamwita Hassan Khan Malenga. Malenga moja mkali sana ndani ya Kwale County. Tuende kwa nyumbani tuweza kumwangalia na mpiga simu hapa tujue.
Ah, chongo huyu.
Kaka Hassani, salam.
Asalamu alaikum brother Kuchengwa.
Nafika mimi niko hapa kwenu nyumbani mtaani, uko wapi?
Oh, na mimi siko mbali, niko hapa hapa mtaa naja sasa hivi.
Nakuona, nakuona, nakuona kaka, nakuona kaka.
Ah, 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 ahlan. Ah, ah.
Ndo huyu, ndo huyu Hassan, ndo huyu Hassan Khan mwenyewe. Tumefika ndani ya Diani Ukunda, tunamuona Hassan. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali bana?
Alhamdulillah, nashukuru bana.
Safi bana. Naona hapa kwenu sio kama kuna zizi la ng'ombe na ng'ombe mnafuga hapa.
Eh, tuna mashallah tumejaliwa na mifugo hapa.
Alafu mashallah tulikuoza juzi juzi na bado minazi. Miti ina rangi. Umeona hapa ndugu watazamaji, miti ina rangi bado. Kwa hivyo kumaanisha bwana harusi bado anao.
Ubwana harusi bado ninao. Eh,
Pole bana nakupiga ghafla kaka, kuweza kufika kwako nyumbani, lakini kwa sababu wewe ni mtu utajika, ni malenga wa kisawasawa ulioiva, inabidi nikuvisit kwako nyumbani, nikutembelee, tuongee mawili matatu angalau kwenye segment yetu ya Mjue Malenga Wako, wamtambue huyu Hasani ni nani.
haina tatizo ndugu yangu. Ndio. Ehe. Mashallah. Ndio. Okay. Ni nani? Okay.
Kwa hivyo hatutachukua muda wako mrefu, najua shughuli ni nyingi, kwa hivyo turuhusu kama dakika ngapi hivi tuweze kuongea mawili matatu, malenga wakujue na mashabiki pia wakujue kwamba Hasani nani.
Mhm. Inshallah. Ni nani?
Yes.
Shukran. Karibuni sana.
Asante. Sasa sijui tutakaa wapi hapa kaka,
Mi naona hapa sio pabaya.
kwa hivyo tukae chini kaka.
Nitukae, acha nichukue viti kidogo pale.
Oh. Sawa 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 kaka.
Haya.
Naam, mpenzi mtazamaji, nakukaribisha tena kwenye kitengo cha Mjue Malenga Wako, na siku ya leo tunamwangazia ndugu Hassan Yusuf, ukipenda Hassan Khan Malenga, ambaye ni tajika Kwale County na Kenya kwa jumla. Tumefika kwa nyumbani ambapo ni Diani, na leo tuko naye hapa atueleza machache ama mengi tu kuhusu yeye mwenyewe, safari yake ya ushairi na azma zake tu katika tasnia nzima hii na fani ya ushairi. Binafsi nadhani mnanitambua, naitwa Abdul Karim Kuchengwa, ukipenda Malenga msema kweli, kwenye kile kipindi chako unachokienzi cha Malenga wa Kaya ndani ya Radio Kaya, kitovu cha umoja wa Pwani. Na leo ni ndugu yangu hapa Hasani, tumesalimiana sana lakini nakusalimia tena, salamu alaikum Sheikh.
Ndiyo, ndiyo. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tumekuja hapa kwa ndugu yangu kama nilivyokuambia kwa kile kitengo cha Mjue Malenga Wako, na mashabiki wangependa kujua huyu malenga tulinaye hapa leo siku ya leo anaitwa nani?
Ndiyo.
Kwa hivyo ujitambulishe wakujue.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji. Mi kwa majina naitwa Hassan Yusuf ama ukipenda Hassan Khan. Naishi Diani na mimi ni malenga mkongwe kiasi. Ndio.
Ni sawa kwa malenga mkongwe kwa sababu vitu ambavyo umeweza kufikia malenga wengi hawajafikia. Kwa hivyo ni ushukuru kwa pale ulipofika.
Mm.
Sasa kwanza labda Hasani amesema kwamba anaishi Diani, labda tuelezee Hasani ni mtu mwenye familia, labda Hasani ana miaka mingapi, watu waweze kujua kwanza.
Ndio. Okay, tutaanza na kuhusu umri wangu. Ni kitu ambacho watu wengi sana hawapendi kukizungumzia, pengine kwa sababu za kibinafsi, lakini mimi sioni haja ya kuficha. Mimi nina miaka 28 na Mungu akinijalia in the next 4 months nitaingia mwaka wa 29.
Mashallah.
Na pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenijalia saizi, ndio nilikuwa na familia ile ya dada, kaka, mama, lakini hivi sasa ni familia ya mume na mke.
Naam.
Mungu amenijalia mke mrembo mzuri, hadhi ya dola, viwango vya Marekani.
Mashallah. Mashallah.
Yeye yuala pizza peke yake, ugali wa kazi gani?
Ya Rabbi.
Na havaivai vijora vya 150. Ni mtu wa mabaya, bei zake kuanzia 70,000.
Mashallah.
Mashallah.
Mashallah. Nasikia maneno hayo ya Hassan Khan.
Mm, ndiyo.
Acha aitwe Muhindi wa Kenya, Muhindi wa Kusini. Ukisikia Muhindi wa Kusini basi ndio huyu. Sasa kaka Hasani, kwa kifupi hebu tuelezee ya safari yako ya kuwa mshairi ilikuwaje kuwaje? Wazungu wanasema what inspired you? Nini kilikudrive mpaka ukasema mimi nataka kuwa mshairi, nataka kuandika mashairi, nataka kuwa mghani wa mashairi? Lazima kuna kitu kidogo kilikutia ufunguo mahali labda,
Okay, mwanzoni
na labda ilikuwa ni lini?
nikiwa shule ya msingi ama kimombo atasema nikiwa primary school, nilikuwa napenda sana tu ikifika pati ya mashairi, mimi napenda sana kuomba ruksa ya kuimba yale mashairi. So sikuwa najua kama nina kipaji, lakini ilitokea tu nikawa napenda. Lakini nilipo join high school sasa, Ni form 3 hapo nikawa
Ni vizuri pia ukisema ni shule gani, kwa sababu ile pride unavyosema wenyewe.
Okay, mimi nashukuru, najivunia kwamba nimemaliza kidato cha nne katika shule ya Lukore Secondary School, iko mbele ya Shimba Hills huko milimani huko. Yeah, kwa hiyo nilipofika kidato cha tatu nilipata msukumo wa kuna dada yetu hapa, dada Bahati Ngazi, alipokuwa ameenda zile national events, naona ilikuwa Madaraka wakati huo. So nilipomuona nikasikia kama mtu wa kwetu, mtoto wa kike ameweza kufikia ngazi hizi za juu, basi mimi naona naweza. Alafu pia kuna ndugu kama Jumaidi Juma ambaye alikuwa alitembea sana na Rais Hamisi Shibe, ni watu ambao walinipa msukumo, watu kama kina Mwinyi Bokoko, Mzee Nasiri Maulidi. Wakati huo hao ndo walikuwa washairi ambao twawajua, ilikuwa ndio wakati wao wako wamechukua yani. Yeah, kwa hiyo nilipoona vile nilipata msukumo na mimi nikaanza kujaribu kuandika mashairi sasa. So nilikuwa najiandikia najiwekea mwenyewe kwenye vitabu, lakini nilipofika kidato cha nne kapata fursa sasa ya kuperform katika hizi Muslim farewell parties hizi.
Naam, naam, naam.
Oh, kwa hivyo tukaanza, kapewa fursa, kaona watu wamenikubali katika hizi society zetu za shule hizi Muslim societies, napewa fursa, ikawa ikazoeleka mpaka wanafunzi wakawa hawataki kukosa ushairi, yani ushairi lazima lazima.
Zima
Kwa hiyo nikaona basi kama ni hivi naweza, nikaingia kwenye hizi music festival sasa za shule, na mara yangu ya kwanza nikafika regionals. Kwa hivyo Jumaidi Juma akanipikwa akawa namba moja, zilikuwa ni Pwani University by then, ilikuwa 2016. Yeye akawa nambari moja, mimi nikawa nambari mbili. Ikaniuma, lakini nikasema kila kitu kina wakati wake, nitafikia pale ambapo Mungu amenipangia kufika.
na wakati wake. Naam.
Kwa hiyo huo ndo msafara wangu wa mimi kuwa mshairi mpaka pale nilipofikia kuhusu upande wa masomo. Lakini baada ya masomo sasa ndio tukaja nyanjani. Baada ya kumaliza mambo hayakuwa mazuri vile, life ilikuwa very very tight, na mpaka ikafikia wakati wa poteza dira. Kajiuliza, si mimi ni mshairi, najua kuandika mashairi. Wakati huo ugatuzi ulikuwa sasa umeanza kusheheni vizuri, kukawa na uzinduzi wa mradi wa maji ambao Gavana Salim Mvurya na naibu wake Mama Achani walikuwa wamekuja katika wadi yetu.
Naam.
So mimi na confidence yangu kasema mimi ni mshairi, kaenda lazima nitumbuize.
Lazima nitumbuize pale.
Likaangaliwa shairi, wewe ndo umeandika? Naambia mimi ndo nimeandika. Sawa, nikapewa fursa pale, nikaghani vizuri, gavana akapenda na wale wote waliohudhuria wakapenda. Nilituzwa, mashallah, nilituzwa hapo, niliondoka na sio chini ya shilingi 6,000.
Mashallah.
Kwa hivyo ikanipa motisha zaidi
Ambazo saa hizi pesa kwa hujazipangia wala ukujua kama utapata chochote.
kimaisha. Nilikuwa najua pengine zikiwa nyingi 1,000, na nilikuwa sijawahi shika pesa nyingi kama hizo 6,000 zikanikoroga akili kiasi, lakini nilikuwa ni mtoto ambaye napenda sana watu wangu, basi nilizikabidhi mzazi akazipangia. Kwa hiyo baada ya hapo nikapata ule motisha kwamba ushairi walipa, kumbe kipaji pesa.
Naam.
Kaanza kuandika sasa mashairi, nikafuatilia kipaji changu sasa, kufuatilia kipaji changu.
Na sasa wakati huo ulikuwa una perform tu peke yake kwenye majukwaa ama labda pia kwenye unaenda kwenye maredio, kwa sababu unajua kuna washairi huenda kwenye maredio kuanza kujijenga, wengine kwenye majukwaa, wengine kwenye maharusi, hizi tamasha tofauti tofauti. Yako ilikuwa vipi?
Mimi yangu ilikuwa ni kuperform tu kwa kama viongozi wakija kama hivyo. Kwenye harusi ilikuwa sijawahi jaribu, kwenye redio ilikuwa sijawahi itwa, lakini ule ushairi wa kwanza kuperform mbele ya gavana ulifungua milango mingine, kwa sababu pale pale kuna one of my family members alikuwa na harusi ya dada yake, akapenda nilivyoghani, akasema lazima huyu kijana nitamuita. Kwa hivyo akanitafuta na akanipa platform. Na aliponipa ile platform, na kuambia Mungu ni mkubwa, lile shairi lilipendwa, nilituzwa zaidi ya shilingi 9,000 harusini.
Mashallah.
Na alikuwa amenipa kazi mara mbili, nilikuwa grafa by then, na the same time akaniambia hii grafa utamwachia mwenzako aendelee na shairi utasoma. Kwa hivyo nikawa nalipa mara mbili ya ugrafa na ya ushairi.
Na ushairi.
Kwa hiyo nashukuru hapo nikaanza kupata tenda za kwenda maharusi, na hapo hapo ndo nikapata platform ya kwenda Radio Kaya.
Radio Kaya nikaitwa pale nikarekodi shairi ambalo lilikubaliwa sana mpaka leo, na hilo ndio ilikuwa ni kama ilinipitisha yani.
Mpaka sasa hivi linakubaliwa. Shairi lenyewe mpenzi mtazamaji linaitwa Kila Mmoja Ana Lake, shairi ambalo naweza sema kufikia sasa ni shairi ambalo liko pale juu nambari 1, 2, 3, liko pale juu limeshikilia chati kwa muda mrefu, ambalo aliweza kughani ndugu yetu Hasani.
Ndio.
Kama labda wasomee beti kama moja tu wajue ni shairi gani tunaongelea.
Shairi lenyewe mashallah ni zuri, ni tamu na nililishika ilikuwa akilini. Lumbwi mdudu wa shani, kila rangi hugeuka, wasasi wa mombioni kumshika usumbuka, ateta mbio za mbuni kupewa angetosheka, yamegawanywa zamani kila mmoja na lake.
Maneno.
Simba alipewa nguvu za watu 40, na papo ali ya wivu usipewi mbawa kwa nini? Nidandie nchi kavu, hewani na baharini, yamegawanywa zamani kila mmoja na lake.
Marhaba, marhaba.
Shukran, shukran.
Shairi hilo la Kila Mmoja na Lake, kama sikosei, kwa mwaka 2017 hivi.
Mwaka 2017 ndio.
17 niliweza kupeperushwa kwenye anga za Radio Kaya, na mpaka sasa hivi kila kipindi, kila Jumapili utapata kuambia nataka shairi la kila mmoja na la kila mmoja la, kwa sababu nadhani ukiangalia utunzi wa shairi lenyewe ni mzito, kuna ujumbe mzito ndani yake pale ambao unaambia kwamba kila mmoja na lake, vitu kama hivyo.
Ndio. Kwenye ndio. Ndio.
Sasa unaambiaje washairi wengine wale ambao wanatunga mashairi, sababu wako wengi wanatunga mashairi na kuitwa malenga inamaanisha kwamba unapotunga ujumbe ama unapopitisha ujumbe uwe ni ujumbe ambao umelenga kitu fulani, unapata ujumbe ambao utaishi. Hata wasanii wanaimba muziki, kuna muziki ambao unaishi na kuna muziki ambao wa msimu.
Unaishi na wa msimu.
Lakini sasa malenga ni mtu ambaye anafaa akiandika shairi ama akighani shairi liwe ni shairi ambalo linaweza kuishi. Umenipata eh? Kama ile kila mmoja na lake. Sasa unaambiaje wale malenga wengine ambao labda hawajakomaa kufika level yako ama wanataka kuanza sasa hivi?
Okay, kwanza katika utunzi ni uwe una ufahamu mzuri wa lugha, kwa sababu maneno mageni mageni na yenye ladha ndio hufanya tungo yako ikapendeza zaidi, na pia maneno yako hayo yanaambatana. Uangalie, sio umezungumza kwamba tuseme, nitapeana kama mfano wa hii beti: Mola tajiri mkwasi uliobeba mali zote, tuondoe wasiwasi nasi amani tupate, tufungulie na sisi tuangalilie chochote. Kwa hivyo nimesema Mola tajiri mkwasi uliobeba mali zote. Kwa hivyo mkwasi ni mtu ambaye ana mali nyingi sana, tajiri.
Naam, tajiri.
Kwa hivyo hakikisha maneno yako yaambatana, usianze kusema Mola tajiri mkwasi, utie na jambo lingine ambalo aliko aliendani, aliko relevant Na kuomba rahma.
Aliendani. Na kuomba rahmani.
So umeona, tuondoe wasiwasi nasi amani tupate. Kwa hivyo una wasiwasi ni kumaanisha amani, wataka amani.
Wataka amani, hauna amani.
Kwa hivyo hakikisha unapotunga Na mantiki yake, ushaona kama unapotunga hakikisha uwe tajiri sana wa maneno na vitu vyako visijipinge.
Na kila beti inakuwa na mantiki yake. Kiufupi ni kwamba Kiswahili ni lugha tajiri ambayo ina maneno mengi mno.
Exactly.
Kwa hivyo usiwe mshairi, hasa anasema kwamba usiwe mshairi ambaye unarudia rudia maneno. Kwa beti moja hiyo hiyo umeandika maneno kama manne ambayo yamerudia rudiana, utakuwa umechemsha wanavyosema.
Umechemsha. Na pia sasa kutumia lugha kama ile Mola twakuombani tujalieni, yani walazimisha vina ambavyo, na kuna maneno mengi ambayo ungeyatumia ile ubeti ungeleta utamu zaidi. Kwa hiyo
Sawa kaka sana. Sasa labda nije hapa kwa sababu wewe ni kati ya wale washairi ambao ama malenga ambao ni vielelezo kwa wengine.
Ndio.
Kwa sababu umefika pia national levels kuweza kuimba katika ama kughani katika tamasha za kitaifa. Ni kitu gani haswa katika maisha yako unakuta umekijenga ama umekipata sababu ushairi? Wengine wanapata heshima, wengine wanapata umaarufu, wengine wanapata hela, wengine wanapata vyote kwa pamoja.
Umaarufu.
Wewe ukiangalia ni kipi ambacho haswa umebenefit katika ushairi?
Okay, mimi kwanza nitaanzia nyuma kidogo. Mimi sikuwa nataka kuwa mshairi by the way. Yaani nilikuwa naona najidhalilisha kuimba na kughani mbele za watu, utuzwe shilingi 50 ya mtu ndio ikufanye wewe uishi. Nilikuwa nachukulia na akili potofu kidogo wakati naanza. Lakini lengo langu kubwa wakati naanza ushairi ilikuwa ni kutaka kujulikana haswa haswa na viongozi, kwa sababu nilikuwa na azma ya kusaidiwa nijiendeleze kimasomo na sikuwa na uwezo. Na nilitoka kwa background ambayo ilikuwa kidogo iko humble. So nilitumia huu ushairi ili viongozi wanijue, wakishanijua sasa niwaambie issue yangu. Kwa hivyo nilitumia kama utetezi wa kutetea haki zangu za kimsingi za masomo. Na nashukuru Mwenyezi Mungu aliitikia, nikajulikana na viongozi kama nilivyokuambia gavana, nikamuomba baada ya ushairi ule kwamba anisomeshe, akanilipia fee yenye nilikuwa nadaiwa high school na nikasaidika, akapata majibu yangu. Na hapo hapo nilijulikana na Mheshimiwa Kassim Sawa Tandaza, akanisimamia masuala yangu ya shule. Kwa hivyo high school mimi nililipiwa fee yenye ilikuwa imebaki, na pia kujoin college nilijulikana na Mheshimiwa Tandaza akanisaidia fee, na pia wakati huo waziri wa michezo alikuwa ni Ramadhan Masud Bungale, yeye ndo alinipa platform ya kwenda interview, na nilipopita akaniambia niandikiwe barua ya kwenda shule kule Kenya Film School.
Michezo. Ramadhan Bungale.
Kwa hivyo ushairi ulinisaidia kiasi kikubwa. Kwa hivyo baada ya Kenya Film School, Waziri Bungale kunisaidia na Mheshimiwa Tandaza pia kunisaidia, nikajoin tena college ya Journalism and Mass Communication hapa Mombasa Aviation, ambayo ilikuwa full sponsored na Mheshimiwa Kassim Sawa Tandaza.
Kwa hiyo kiufupi unasema kwamba ushairi ni kazi.
Ushairi ni kazi. So hapo ni asilimia ndogo ya ushairi. Asilimia nyingine nimepata umaarufu. Nafikiria kujuana na wewe kaka Kuchengwa kupitia ushairi, na washairi wote wengine wamenijua kupitia kipaji changu, na pia nimefika ngazi za juu za kitaifa kwa sababu ya huu ushairi, na najivunia
Si kitaifa tu, tunasema ni kimataifa. Kwa sababu ukisema ni kitaifa utakuwa umebezi hapa Kenya, lakini sasa si tunadhani tumevuka ng'ambo, tumevuka
kimataifa ya. Tumevuka, manake tumefika mpaka Tanga wametujua, Zanzibar wametufahamu.
Labeka. Kwa hiyo wewe ni mshairi wa kimataifa.
Ni mshairi wa kimataifa.
Lazima ujivunie, usiwe na wasiwasi kwamba kwa sababu sisi tunajua kwamba wewe ni mshairi wa kimataifa, ni mshairi ambaye ushavuka mipaka.
Ndio. Ndio.
Umenipata? Kwa hiyo Hasani hapa anakutuambia kwamba ushairi pia ni kazi. Kwa hivyo wewe mshairi ambaye unaanza chipukia, ambaye wewe labda uko shuleni, wewe ni mwanafunzi, wewe una azma kwa mshairi, kujua kwamba ushairi pia ni kazi, it's a full time job, kwa sababu kutunga si kitu rahisi na si kila mtu anaweza.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni kipaji ambacho kama utakuwa uko nacho kinaweza kukujenga ukawa na vitu vingine tofauti tofauti. Umemsikia Hasani kwamba yeye ameenda shule kwa sababu ya ushairi, labda asingeenda shule asingekuwa ushairi.
Yeah.
Umenipata? Kwa hivyo ushairi ni ufunguo pia wa maisha.
Exactly.
Sasa labda utakuwa unawaambiaje wale malenga ambao wanachipukia, neno la mwisho yuko kama kuwaasa kama advice unawaambiaje?
Okay, kabla nianze kuwapa ushauri ama kuwahasa, nilikuwa nimesema kwamba nilikuwa nachukulia ushairi kama kitu cha upotofu, yani kwamba naomba, lakini nilikuja kugundua kwamba ni kazi, kwa hivyo ni jambo la halali, na naona 80% ya maisha yangu ama kipato cha maisha yangu ni kwa sababu ya kipaji changu. Kwa hivyo kwa hilo nasema alhamdulillah. Nikirudi kwa washairi wenzangu ambao ni washairi chipukizi, kitu ambacho ningependa kuambia, sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu utakutana na obstacles ama vizingiti ama vikwazo vingi sana katika msafara wako huu wa kujitafuta wewe ni nani.
Naam.
Kwa hiyo usichoke. Kuna wakati utaenda, utaalikwa, utaghani na usilipwe. Usichoke. Kuna wakati utaambiwa kaimbe tarabu wewe, mume mzima legeza sauti. Hivyo tu kelele za mashuzi wengine wanasema. Kwa hivyo hazitoboi, utajimalizia mwenyewe. Lakini wewe jijue nia yako ni gani, wataka nini kwenye maisha yako. Ushairi ni just for fun ama ni kazi ama una lengo gani?
Kwa hivyo ukishajijua lengo lako ni gani katika ushairi, hautasikiliza watu. Ushairi pia, ndugu yangu, umenipandisha ndege mimi baba. Kwa hivyo ni ujijue wewe wataka nini. Otherwise mtu atakwambia hujui, na nafsi yako yajua wajua, lakini mtu tu kwa sababu ni mzembe akwambie hujui, na wewe uchukulie hujui, uachane nao. Kwa hivyo fata lengo lako na kubali kuambiwa.
Sasa kaka, labda kwenu mashallah kwa ndege.
Kwetu tuko karibu na Diani Airport. Sasa neema.
Neema, neema. Sasa kaka, katika ushairi wewe najua ni malenga. Wadigo wanamsema wao kwamba kuna wanamsema wanasema kwamba nzimo nzimo terichwa, unanipata eh? Yaani kuna ile wewe ni mshairi lakini najua una shughuli zako zingine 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 ambazo unafanya.
Ndiyo.
Je, huu ushairi kuna wakati mwenyewe utaona utaacha kwa sababu umeshatosheka, umeridhika, alhamdulillah kwa shughuli zako, ama ni kitu ambacho utakuwa nacho mbali na shughuli zako bado utakuwa unafanya ushairi mpaka siku zako zile za
Mimi ushairi
sababu wajua tuko nao washairi ambao walikuwepo tuliwapata sisi na mpaka sisi wako kina Raja Pilau, wazee wakongwe wale, mpaka sasa hivi bado Raja Pilau yuandika.
Ndiyo.
Na mimi nazaliwa yeye yuandika. Sasa sijui labda mpango wako nao uko vipi?
Mi mpango wangu kwanza katika huu msafara wangu wa ushairi sikutaka kuwa nitaendelea kughani kwenye majukwaa madogo madogo, isipokuwa tu nataka kuhakikisha kwamba hichi kipaji nilichokuwa nacho na wenye vipaji kama vyangu nijue nitawasaidia vipi, alafu pia nipate ngazi za juu zaidi, let's say kama kwenye radio talk shows hizo tuende, ama utaupate kazi katika kituo cha redio, hiyo sherehe kubwa kubwa za kitaifa ndio tutakuwa twafanya, lakini utunzi bado naendelea nao, utabaki pale pale kwa sababu umenitoa mbali, lakini tu nitapunguza show hizi ndogo ndogo hizi. Kuna show zingine za kujikosesha heshima, zahitaji watu machipukizi, hususan kwa mtu mimi niliyeoa, siwezi kwenda tu mahali tu pana kisandukuni, eti kisandukuni pale pana wamama watu, sitaki kutumia lugha mbaya, lakini kuna daraja ambazo upande, kuna sehemu zingine Ukionekana hata kule matezani utavunjiwa heshima, ambao wazipaza yanaye, lakini kwa mtu anayeanza ni uanzie chini, Uanzie chini ndo ufike juu.
unafaa upande, unaposonga unasonga kwa kusonga juu, si chini. Uanze chini.
Kwa hivyo mimi bado nitaendelea, mimi ni mshairi na najivunia, nitaendelea kutunga, nitaendelea kughani, lakini yatarajia
Na labda wewe kama Hasani, kwa kumalizia malizia, kuna watu ambao ndio umewainspire kwamba kuwafundisha au mwenyewe binafsi, unajua kuna wale ambao labda unaweza kuwa umemkalisha kumwambia watu wanaandika hivi, watu wanaghani hivi, unanipata? Kuna labda watu ambao kidogo umeanza ama ulishawahi ku
Ndiyo, mimi katika msafara wangu wa ushairi nilisema lazima nisaidie, na nimeanza kufanya hilo zoezi. Kuna wanafunzi wawili ambao bado wako high school saizi wako form 4, niliwasaidia, walikuja na ushairi wao, wakaniambia tuna changamoto ya kurekodi, nikawalipia studio, nikawaelekeza na wakafanya kazi safi. Na pia napania endapo tutapata watu ambao wana moyo wa kusaidia vijana, tuwafanyie video kama exposure, na pia tukipata opportunities ambazo zataka washairi waje wa entertain, sio lazima tena mimi nikalilie 3,000. Hawa wadogo wadogo nao zile 3,000 pia wanazihitaji wapate. Lakini nishaanza mchakato wa kusaidia watu wenye vipaji na nimefungua shirika la kijamii, na miongoni mwa zile thematic areas Active Minds CBO. Miongoni mwa zile thematic areas ambazo tutafanya nazo kazi ni talent development. Kwa hivyo napania kusaidia vijana wenzangu na wao wa transform kutoka kwa kipaji to money making activities.
Na labda wanaokutafuta kupata labda kwa mitandao ya kijamii wakupatie wapi? Labda Facebook, maybe Twitter, labda TikTok, kuna mahali lazima wakutafute, kwa sababu mimi naweza kutafuta kwa simu kupata, lakini kuna mwingine ataomba kupata angalau maybe mtandaoni na kupata vipi?
Okay, mimi ukitaka kunipata natumia sana mtandao wa TikTok ambapo pale utanipata official Khan 254, official_Khan254. Facebook natumia Hassan Salim, utanipata pale. Instagram iko dormant, huwa sana sana sipendi ku YouTube channel utanipata Hassan Khan Media, utanipata huko YouTube.
YouTube channel labda.
Kwa hiyo Hassan Khan Media utaenda pale ukasubscribe, ucomment na uniambie chochote ambacho ataka kuniambia, na usikose kushare pia.
Otherwise mimi bado ni natafuta pia. Kwa hivyo kukitokea opportunity kubwa ya ushairi, tupo hapa na tuko willing kufanya kazi.
Parting shot kwa mashabiki wako, labda unawaambia nini? Parting shot kumalizia.
Mashabiki zangu nawaambia nawapenda sana. Isingekuwa nyinyi, mimi nisingekuwa najulikana. Kwa hiyo najua huenda kuna wakati mwingine sifikishi kile kiwango ambacho mwakihitaji ama expectation zenu sizimeet, lakini mwanivumilia. Naomba mzidi kunivumilia, mzidi kunifuatilia, nipeni moyo, msinivunje moyo, maanake roho ziko tofauti. Lakini ukiona pana tatizo ambalo limetokea, waweza nifata mimi mwenyewe binafsi, si lazima uniadhirishe mbele ya umati ama kwa comment section uniweke vitu ambavyo vitaniregesha nyuma kisaikolojia.
Shukran sana kaka Hassan, labda kumalizia tu kabisa, ongea beti moja tu wale mashabiki tukifunga.
Mi ningependa kuwaimbia beti moja ya shairi langu ambayo lili trend sana katika mitandao ya kijamii sana sana TikTok, ambayo ni shairi la moyo, na ningependa si ule pati ya kuumizwa, si, nishatoka huko nishapata mtu wangu, lakini ni kupeana matumaini kwamba umepewa ukarimu, unawapenda wenzako, ila hao ndio sumu, hawapendi kazi zako.
Sasa ushapona.
Usijipe majukumu, moyo cheza pati yako, moyo hebu vumilia, lako fungu tapewa.
Ya Rabbi, wanamwita Hassan Khan. Nami nasema shukran sana kaka kwa wakati wako.
Ndiyo.
Na Mungu azidi kukubariki inshallah.
Amin, thumma amin. Na mimi nasema shukran sana kwa muda wenu, kwa kuja kunitembelea na kujua mengi kuhusu Hassan Khan. Mungu atubariki sote.
Inshallah, inshallah. Bye.